Kabla sijaipeleka maiki hii kwa Ukhti Raya, nitaka tu niwaeleze kwamba taasisi iliyo mbele yenu inaitwa I Travel Al-Hajj wal Umra. Ni taasisi ambayo imesheheni wataalamu, miongoni mwao kama mlivyosikia ni Sheikh Taha Suleiman Bane, yeye ni mwanasheria na sisi vijana wake. Taasisi hii inapeleka mahujaji Makka. Sasa bei yetu ni shilingi dola za Kimarekani dola 6,500. Kwa nini tumefanya bei hii? Ni kwa sababu taasisi inakaa karibu na haram ya Makka, na ili ufaidike na safari ya hija unatakiwa uwe karibu na haram ya Makka, yani msikiti wa Makka. Kwa bahati nzuri namuona hata hujaji wangu mmoja kule, nitaka nimuulize, kumbe yupo hapa. Ndugu yake Ukhti Khadija hapa. Umefahamu eh? Ili ufaidike na uone raha ya kwenda Makka, uwe karibu na msikiti wa Makka, kwa sababu uhakikishe swala zote unaswali Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema swala moja inayoswaliwa katika msikiti wa Makka, basi msikiti mwingine wowote duniani ili ilingane na swala ile, unatakiwa uswali 100,000. Kwa hiyo adhuhuri moja Makka ni 100,000, lasri moja Makka 100,000, magharibi moja Makka 100,000, sunna ya rakaa mbili Makka 100,000. Sasa hali itakuwaje? Umefika Makka, umekaa siku 15 na unawahi swala zote na sunna zote katika ule msikiti wa Makka. Kwa kweli thawabu zake ukirudi hazina mfano. Na ndiyo yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie watu waje Makka ili washuhudie manufaa yao ya dunia na akhera. Sasa vile vile gharama hizi zinajumuisha gharama za mahema kule Mina na Arafa. Tunaposema mahema sio kama yale yaliyotangaza Ukhti Raya, tunayoweka pale kwa ajili ya kutaka kufanya mihadhara. Hayo ni mahema yaliyokuwa na kila kitu ndani yake. Pale Mina tunakaa karibu siku 5, kwa hiyo tunaishi katika mahema hayo, na kule Arafa ni hivyo hivyo. Maanake kuna wengine wanasema mbona pesa ni nyingi? Ni nyingi kwa sababu ya zile gharama zinazofanyika huko. Hata ukihitaji hija kwa bei nafuu pia ipo, lakini utakwenda kuwekwa mbali. Mara nyingi huwa tunapenda kutoa mfano kwa wale watu wa Dar es Salaam. Mtu anayeishi Kariakoo, fremu ya duka Kariakoo huwezi kulinganisha na fremu ya duka Kinondoni wala Mbagala. Kwa vyovyote pale mjini itakuwa ina thamani zaidi, na hili ni kila eneo, hata Morogoro mjini huwezi ukafananisha fremu ya Mindu na ile fremu ya pale pale Msamvu au Morogoro mjini. Kwa hiyo taasisi yenu hii ni taasisi ambayo inahudumia mahujaji na gharama hizo ni kwa haya ambayo ninayoyasema na mengine mengi. Sisi hata safari za kutoka Makka kuja Madina, zamani tulikuwa tunakwenda kwa basi, na kama unatembea kwa basi ni mwendo karibu wa masaa 8, lakini hivi sasa tumeamua tunakwenda kwa ile treni ya mwendo kasi ambayo inakwenda kasi zaidi kuliko hii yetu, kwa sababu kutoka Makka mpaka Madina ni maili kilomita 450 kama Dar es Salaam na Dodoma, lakini sisi tunakwenda kwa muda wa masaa haya. Mnaonaje hiyo kasi yake? Ili kuondolea ile kuchoka katika safari. Lakini lingine nataka nikuambieni, taasisi hii pamoja na kukusanya wataalamu hawa na hayo mambo mengi mazuri ambayo ninayaeleza, na shahidi yule pale, hebu onyesha mkono wa kuone. Wa pili dada yake Ukhti Khadija. Sawa sawa. Pamoja na hayo mazuri yote, tunaunga mkono kauli ya Mufti wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu, Sheikh Abu Bakri Ibn Ali Ibn Zubair Mbwana.
Shekhe mkuu amezungumza maneno hivi karibuni kwamba alipokutana na viongozi wa taasisi akawaambia kwamba tokeni muende katika maeneo mbalimbali ili mkawahimize watu ibada ya hija, mkawahamasishe watu watekeleze ibada ya hija. Mufti wakati anazungumza maelezo haya, sisi tayari tulikuwa tuko katika maeneo mbalimbali ya nchi tukiwa tunaitangaza hija. Hivyo kuna maneno yenye thamani na yaliyokuwa bora kuliko maneno ya mufti wa nchi. Basi mufti wa nchi amezungumza hilo na sisi tumeunga mkono maelezo ya mufti, lakini kwa vitendo. Na kabla hajazungumza mufti, tayari sisi huu mwaka wa tatu tunatembea karibu nchi nzima. Hivi sasa tulitembea mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Baada ya kutoka huko tukawa tumekwenda zetu Zanzibar, tumekaa siku 5 Zanzibar pamoja na Pemba. Na Zanzibar tumeweka darsa ya kufundisha hija. Kama alivyosema mufti, tumeweka darsa ya kufundisha hija kila Jumapili tunakwenda. Jumapili iliyopita shekhe hakuja hapa, yeye alikuwa Zanzibar, na kesho tunapeleka mwanawachuoni mwingine. Hilo ni jambo mpaka hija itakapokuwa imefika. Baada ya safari ya Zanzibar tulianza safari tu mkoa wa Mtwara na vijiji vyake na Lindi na maeneo ya Songea, tukaja mpaka Njombe na tukaja mpaka Makambako na hii Iringa yote, na tulipotoka kule ndio tukapita hapa. Umeona eh? Kwa hiyo safari hii na kazi hii itakuwa ni endelevu, tukiunga mkono kauli mbiu ya Mufti, tokeni muwafate watu wakatekeleze ibada ya hija. Lakini pia hili ni agizo la Mtume Ibrahim la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwagiza Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na amri inapokuja kwa mtume ndiyo amri kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan wa ala kulli dhamir yaatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. Sasa sisi huwa tunazifuatilia hizi aya za Qur'an na tunalala humu. Huwa tunalala sisi na Qur'ani. Kumbe kule kuzunguka kwetu sisi tumepata hapa, watangazie watu ibada ya hija. Sasa ukikaa nyumbani kwako tu, ili tangazo litawafikia wapi? Litakufikieni? Kwa hiyo wallahi tunamshukuru mufti wetu kwa maelezo mazuri aliyoyasema, na sisi tunamuunga mkono kivitendo. Sisi tunamuunga mkono mufti, tunaitangaza ibada ya hija na tunahuisha tendo la Mtume Ibrahim ambalo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja hapa duniani, alipopewa wahai, ilipofaradhisha ibada ya hija, akawaambia Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu ameifaradhisha ibada ya hija, sasa mnatakiwa muhiji. Sasa hii ni kazi yetu sisi kufikisha da'wa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunashukuru ndugu zangu Waislamu, tunawashukuru. Na leo naona hudhuri imekuwa zaidi, hata wanafunzi wetu wa MUM wamekuja, na hao ni hazina. Hiyo ni hazina ya ilmu katika Waislamu. Hao vijana yani muwe nao bega kwa bega, ni hazina kubwa, ni fakhri na heshima kubwa kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu awajalie vijana hawa wasome vizuri, wakishafanikiwa hawa basi itakuwa ni msaada mkubwa kwa jamii ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu katika ulimwengu huu. Na wao leo vijana wa MUM vile vile tutawapa vipeperushi wakafanye kazi ya dawa ya Mtume Ibrahimu huko chuoni, wakifika wakatangaze hija. Lakini na nyie vijana wa MUM vile vile michango hii inawahusu. Mwenyezi Mungu akipenda, jina lako likitoka unakwenda kuzuru haram ya Makka. Ukitoka hapo unakwenda kuzuru mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara. Unaenda kuona mji ambao ndio iliasisiwa dola na da'wa ya Kiislamu Madina.
Ukifika katika maeneo haya utatamani usirudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufike katika maeneo haya. Ukhti Raya, kwa haya machache naomba nikukabidhi maiki hii.
Sisi tunatamani tukae na nyinyi hata miaka 6. Jamani, kweli si kweli? Sisi tuna furaha tu zaidi.
Labbaik Allahumma labbaik,
Labbaik Allahumma labbaik.
labbaik la sharika laka labbaik,
Labbaik la sharika laka labbaik. Simameni juu. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk
la sharika lak.
la sharika.